Vita vya Uhud, jeshi la makafiri, amiri jeshi alikuwa ni yule Saif Khalid ibn Walid ambaye ameitwa ni Saifullah alipoingia katika Uislamu, upanga wa Mwenyezi Mungu. Alikuwa wakati ule hajasilimu. Khalid ibn Walid alikuwa anaongoza jeshi la Makureshi na alikuwa na mbinu ya vita tokea alipokuwa kafiri hajasilimu. Sasa wale wanajeshi waliowekwa katika kilele cha mlima, Khalid ibn Walid alivyoona kwamba wale wanajeshi wameshaondoka pale, maanake mara ya kwanza jeshi la Kiislamu lilipata ushindi, waliwapiga mpaka wakakimbia, alafu wakatupa zile mali zao, makafiri wakatupa mali zao. Sasa wale wanajeshi waliowekwa kilele cha mlima, kwenye kilele cha mlima na Mtume aliwaambia makanakum makanakum, msiache sehemu yenu hii niliyokuwekeni. Hata kama mkiona sisi huku chini tumeshashinda, msitoke hapo. Lakini wale wanajeshi waliowekwa kwenye kilele cha mlima walivyoona kwamba makafiri wameshapigwa na Waislamu, wamekimbia tena wametupa mali zao, alafu wenzao wanaokota zile mali, na wao wakapata tamaa, wale waliowekwa katika mlima wakapata tamaa na wao waende kuokota zile mali. Basi amiri wao akawahusia akawaambia, jamani, msishuke kwenye mlima, kwa sababu Mtume alituambia kwamba tusiondoke hapa, kwa sababu sisi tuko kwenye kilele ndio tunawalinda walioko chini. Sasa nyinyi mnaondoka. Akawaambia msitoke hapa, lakini wakakataa, wanasema wenzetu wanaokota ngawira, wenzetu wanaokota mali, sisi tusiokote. Wakaondoka wakashuka kwenda kuokota mali. Khalid ibn Walid alikuwa ni mwanajeshi mkubwa na mbinu ya vita tokea katika ukafiri wake kabla hata hajasilimu. Alivyorudi nyuma, kwa sababu alitumia mbinu, kwa sababu Waislamu wanapenda sana mali. Tena zile mali zao, ile jeshi la kafiri wametupa zile mali kwa makusudi, kwa sababu anajua kwamba Waislamu sasa wakishawatupia mali, wakishakimbia, basi Waislamu watakuwa wanashughulika sasa na kuokota zile mali. Sasa watawajia nyuma yao, nyuma ya mlima, huku hawajui, wanawajia nyuma ya mlima, alafu wanawapiga bila wao kujua. Na hiyo ni mbinu ya Khalid ibn Walid. Basi walivyokimbia wakaona wale wanajeshi waliowekwa juu ya kilele cha mlima wote wameshashuka, wamebakia kama wanajeshi wawili watatu tu. Ule amiri wao ndio aliyebakia pale. Amiri wao ambao Mtume alimwambia, ule amiri wao amefuata amri ya Mtume, hakutoka pale kwenye kilele. Sasa Khalid ibn Walid alivyoona pale wanajeshi wamewakia wachache, wale tunawamaliza, alafu tunawashukia wale wengine tunawamaliza wote. Basi wakafika pale, wakapanda pale kilele cha mlima, wakawaua wale wanajeshi waliobakia wawili wanne, wakawaingilia. Sasa Waislamu hawana habari, wanaokota ngawira, wanaokota mali. Basi wakapigwa sana Waislamu. Waliuawa wanajeshi wa Kiislamu 70, masahaba wa Mtume 70 pale, kwa sababu mwenzako anakujia juu, we uko chini, huna habari, umejiliwa ghafla ghafla. Basi Waislamu masahaba walikimbia mara ya kwanza, Mtume akawaita, Mtume hajakimbia. Unaona Mtume alipokuwa shujaa, pamoja na kwamba jeshi limewaingilia bila wao kuwa na taarifa, Mtume hajakimbia, wala kina Saidina Ali hajakimbia, wala Hamza hajakimbia. Alikuwa Hamza ni shujaa, ni simba wa Mwenyezi Mungu, hajakimbia. Mtume anawaita masahaba zake, njoni, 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 njoni. Masahaba wakarudi, lakini sasa pale hawana tena nguvu, kwa sababu mwenzako huko juu ameshajitayarisha, wewe ndio eti unajitayarisha sasa umpige, huwezi kupata ushindi. Pale aliuawa mpaka baba yake Mtume sallam, ambaye ni Hamza ibn Abdul Muttalib, baba yake mdogo Mtume, aliuawa pale. Sasa baada ya masahaba wa Mtume wameuawa, vita vilivyokwisha, Mtume anawazika wale masahaba 70. Alipomaliza kuwazika akaletewa wahai. Mtume akaletewa wahai pale, anasema, akawakusanya masahaba zake, anawaambia lamma usiba ikhwanukum yauma Uhudin, walipouawa ndugu zenu siku ya vita vya Uhudi, jaala Allahu arwahahum fi ajwafi tairin khudrin, Mwenyezi Mungu ameziweka zile roho zao ndani ya viwiliwili vya ndege wa kijani. Zile roho zao zilivyotoka katika miili yao zimewekwa kwenye viwiliwili vya ndege wa kijani wa peponi. Taridu anhara aljanna, basi wanakuja katika mito ya peponi, wanakunywa mito ya maji safi, mito ya maziwa, wanakunywa wale mashahidi wale waliouawa katika vita vya Uhudi, wanakunywa, wanakuja kwenye mito ya asali, wanakunywa asali, wanakuja katika mito ya maziwa, wanakunywa maziwa, wanakuja katika mito ya pombe, pombe ya kule peponi haileweshi, wanakunywa. Watakulu min thimari, alafu wanakula matunda ya peponi. Hawa mashahidi wanakula matunda ya peponi, wako wamekufa hawa, wanakula matunda ya peponi. Watawi ila kanadila, alafu zile roho zile ndege zile za mashahidi tawi zinatua ila kanadila, katika mataa ambayo yametundikwa, mataa ya dhahabu yaliyotundikwa kwenye arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zinatua kwenye mataa ambayo yametundikwa juu ya arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falamma wajadu tayyiba maakalihim, wale mashahidi waliouawa katika vita vya Uhud walivyokuta chakula kizuri kule katika maisha ya kaburini, wamekuta chakula kizuri kuliko chakula walichokuwa wanakula duniani. Wa mashrabi, walivyokuta yani vinywaji vizuri kule kaburini kuliko vinywaji walivyokuwa wanakunywa duniani. Wa husna maqilihim, na walivyokuta wanasemwa vizuri na malaika, malaika wanawapa hongera ya kuishi duniani kwa wema, kuishi duniani kwa kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, malaika wanawapa hongera. Qalu, wamesema hawa mashahidi, ya laita, ya laita ikhwanana ya'lamuna ma sanaa Allahu bina, laiti ndugu zetu tuliowaacha duniani wangejua haya ambayo Mwenyezi Mungu ametufanyia huku, la alla yazhadu fil jihadi, wangelijua kwamba Mwenyezi Mungu ametupa pepo, la alla yazhadu fil jihadi, yani wasingeacha kwenda katika vita vya jihadi, wala yankalu anil harbi, wala wasingelikuwa waoga kwenda katika vita vya jihadi. Mwenyezi Mungu akawaambia, faqala Allahu Ta'ala, ana ublighuhum ankum, mimi nitakufikishieni habari yenu hii kwa wale watu wenu mliowaacha duniani. Ndio Mwenyezi Mungu faanzala hadhihi alayat, ndio Mwenyezi Mungu akashusha hizi aya, anamjulisha Mtume sallama kwamba wale watu wake waliouawa katika vita vya Uhud wako katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawana shaka wako katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatuma masahaba zake ambao ni 70 wamehifadhi Qur'an, amewatuma kufanya dawa, kuwalingania watu wa Bi'ri Mauna, watu wa kisima cha Mauna, waende kule kuwaita katika Uislamu. Walikuwa wanaabudu masanamu, masahaba wa Mtume 70. Mtume akawapa barua wale masahaba wende kule kwa watu wa Bi'ri Mauna wawaite katika Uislamu wasilimu. Basi wakenda wakafika pale. Kabla ya kufika kwenye kile kijiji wakashuka kwenye pango. Basi Abu Malhan Al-Ansari akajitolea kuiwasilisha barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watu wa kijiji cha Mauna. Abu Malhan Al-Ansari akenda na barua ya Mtume, akafika pale kwenye kijiji akasema, ya ahla Biri Mauna inni rasulu rasulillah, enyi watu wa Biri Mauna, mimi ni mjumbe wa mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Ana ashhadu an la ilaha illa Allah, Mimi ninakiri kwamba hakuna abudiwe kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, wa anna Muhammadan rasulullah, na hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Faaminu ya ahla Biri Mauna, faaminu billahi wa rasuli, enyi watu wa Biri Mauna, muaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Alitokea mtu mmoja pale na mkuki, akampiga kwa mkuki Abu Malhani al-Ansari, mkuki ule ukatokea upande mwingine, Abu Malhani akaanguka pale. Kabla ya kufa Abu Malhan amesema wa rabbil Kaaba fuztu wa rabbil Kaaba. Kabla hajafa Abu Malhani al-Ansari aliyepigwa mkuki amesema fuztu wa rabbil Kaaba, nimefaulu, ninaapa kwa Mola wa Al-Kaaba. Abu Malhani al-Ansari huyo. Basi walivyomuua Abu Malhani al-Ansari, basi wale makafiri wakafuata nyayo za Abu Malhani al-Ansari ili kuwatafuta wale wenzake. Wakafuata zile nyayo mpaka wakawakuta wale wenzake 70 waliojificha kwenye pango pale. Basi huyo Amir ibn Tufaili akawaua wote wale masahaba wa Mtume 70. Basi Mtume sallam akapata habari, akapiga kunuti. Mtume akawapigia kunuti watu wa Biri Mauna mwezi mzima, anawasomea kunuti kila swala, kunuti ya kuangamiza, kwa sababu wamewaua masahaba zake 70. Basi ilishuka aya ambayo imefutwa, imeshuka aya ya Qur'an inayozungumzia watu hawa masahaba waliouawa na watu wa Bi'ri Mauna. Imeshuka aya ambayo aya hiyo imefutwa. Aya hiyo imefutwa katika Qur'an, lakini aya hiyo inasema kwamba wafikishieni watu wetu, wafikishieni watu wetu tuliowacha duniani, anna qad laqina rabbana, kwamba hakika sisi tumekutana na Mola wetu. Balighu qaumana anna qad laqina rabbana faradiya anna wa radina anhu. Hiyo aya ilishuka mwanzo wa Uislamu, lakini ikafutwa iliposhuka hii aya, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Ilivyoshuka hii aya, basi hii aya nayo ikafutwa. Hii aya inasema balighu anna qaumana anna qad laqina rabbana faradiya anna wa radina an. Hii aya ilishuka mwanzo wa Uislamu. Balighu qaumana, wafikishieni watu wetu, anna qad laqina rabbana, kwamba hakika sisi tumekutana na Mola wetu. Faradhiya anna, akaturidhia, waradhina anhu, na sisi tumeridhika na yeye. Kwa hivyo hawa wamepata pepo, masahaba 70 hawa wamepata pepo. Huyu baba yake Jabir alikuwa anaitwa Abdullah. Katika vita vya Uhudi alikatwakatwa, amekatwa shingo, mkono, miguu, yani ameuawa kifo kibaya katika vita vya Uhudi, baba yake Jabir. Mtume saa salam akamuita Jabir, akamwambia, ya Jabir, atalam anna Allaha ahya abaka, ewe Jabir, unajua kwamba Mwenyezi Mungu amemhuisha baba yako? Faqala tamanni, akamwambia tamani, tamani lolote lile mimi nitakupatia mja wangu, tamani kitu chochote unachokitaka mimi nitakupatia. Faqala, unajua alitamani nini? Faqala uraddu ila dunya, arji'u ila dunya fauqtalu fika marratan ukhra. Yeye ametamani arudishwe duniani, amemwambia Mwenyezi Mungu nirudishe duniani Nikapigane vita tena alafu niuawe tena mara ya pili.